Sasa tuzamie kapu la biashara. Kenya imepokea ruzuku ya shilingi milioni 643 kutoka kwa Muungano wa Ulaya ili kufadhili shughuli ya kuongeza thamani kwa nafaka baada ya janga la COVID-19. Katibu wa Wizara ya Kilimo Profesa Hamadi Boga amesema ruzuku hiyo ni sehemu ya ufadhili wa shilingi bilioni 15 unaotarajiwa kufadhili mpango wa serikali wa kuimarisha uzalishaji katika kaunti 13 ambako nafaka huzalishwa kwa wingi.
Kenya ilizalisha tani milioni 4 za nafaka mwaka 2019 ambazo ni asilimia 5 chini ya kiasi cha wastani kilichozalishwa miaka 5 iliyotangulia, huku ikisemekana hali hiyo ilisababishwa na tatizo la mafuriko. Hata hivyo, katibu wa Wizara ya Kilimo Profesa Hamadi Boga amesema nakisi hiyo imepunguzwa kutokana na ongezeko la kila mwaka la tani 15,710 za nafaka katika hifadhi ya nafaka hapa nchini. Katika muda wa miaka 5 ijayo, serikali itawekeza shilingi bilioni 5 katika kuongeza uzalishaji wa nafaka. Mradi huo unalenga kunufaisha wakulima 185,000 na unanuia kuongeza mahindi, maharagwe, mtama, choroko na kunde katika kaunti 13.
We have seen reduced post-harvest losses from as high as 25% to 11%. We have seen increased maize production from 13 bags per acre to 19 bags per acre.
Ili kupunguza hasara ya baada ya mavuno, serikali inakarabati mabohari 11 katika kaunti hizo.
Counties are the cornerstone of agricultural development and they need to be given the right resources to fulfill their tasks.
We have also set up 99 collection centers with proper equipment for post-harvest management, and we have also set up some warehouses. 6 are ready, refurbished, 5 are ongoing.
Muungano wa Ulaya umetoa ruzuku ya shilingi milioni 643 kwa Kenya ili kufadhili juhudi za kutafuta soko na kuongeza dhamana mazao hayo baada ya janga la COVID-19.
We hope that this support will go a long way to strengthen the role of the counties in agricultural extension and the monitoring not only of KCEP activities, but also of all agricultural and value chain development activities.
Wakulima pia watapatiwa mafunzo kuhusu utunzaji wa mimea ili kuzalisha nafaka.